Harmonize angepunguza domo, hana hata wa kumshauri. Harmonize angepunguza domo, hana hata wa kumshauri. Puh, puh.
Maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Maadui wa Harmonize.
Maadui wa jeshi.
Maadui wa jeshi wanatokea upande wa pili kule. Huku ilikobaki taarabu huku. Huku ndo wanakotokea maadui. Hamna sehemu nyingine.
Sasa washabiki nao sasa hivi wameingia uwanjani, nao wanampambania mtu fulani. Huoni kama ishakuwa tatizo hilo?
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba leo nipo na mwanamuziki kutoka Tanzania, Feruzi.
Mungu ameamua kunirudisha tena katika nafasi yangu ya, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani hivyo siwezi kuongea mengi kwa kifupi. Na washabiki wangu nawashukuru sana kwa sababu wao ndio wananiweka kwenye nafasi hii mpaka sasa hivi bado wanaithamini ile heshima yangu. Yeah.
Heshima kubwa ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Yeah, kabisa.
Sasa inazidi kuonekana.
Yeah, kabisa.
Sasa tumeona wasanii wengine wanagombana, wasanii wanalumbana, lakini Feruzi wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Hatujawahi kuona skendo yoyote kwako Feruzi, inakuwaje?
Yeah, ndio hivyo, mimi mtu attitude zangu zipo hivyo. Mimi kwanza sio mtu wa kupenda maskendo maskendo najua. Alafu vile vile ukiachana na hivyo, najitahidi sana kuishi vizuri na washabiki wangu na jamii yangu ilionizunguka. Umeona bwana, eh? Kwa sababu sometimes utakuta msanii labda anaweza akatumia ile sanaa yake au labda nafasi yake ya usanii akaanza labda kuleta mambo fulani tofauti tofauti kukuchukulia ile dhamana ya usanii wake. Lakini mimi sipo hivyo, nipo social sana. Umeona, eh? Nipo naishi na washikaji zangu vizuri, naishi na watu wangu wa mtaani kama unavyoona hivi street vizuri. That's why unakuta sipati party au maskendo ya ovyo ovyo. Pia mimi vile vile ni mtu wa kutulia sehemu moja, mtu wa kutulia studio. Unaniona hapa kwenye events, kwenye show hivyo yani.
Mtu wa kupoa.
Yeah.
Unaonekana tu Feruzi ula papala.
Kabisa. Unajua papara nyingi nazo sometimes zinapoteza chaka. Yeah.
Papala zinapoteza mzee baba.
Papara zikiwa nyingi nazo zinapoteza chaka. Unajua zile.
Feruzi acha bwana wewe.
Wakati mwingine unatakiwa kurukaruka sana na unapopata changamoto ndio muda ambao unatakiwa pia utulie na utulize akili yako na ujue sasa unafanya nini. Umeona, kwa sababu pia kurukaruka tumesharuka sana kipindi cha ujana, unajua bwana. Sasa hivi sasa tumekuwa watu wazima, tushakuwa sasa. So tunaangalia tunafanya vitu gani vikubwa zaidi ambavyo vinaweza vikazidi kuweka heshima na historia katika muziki na maisha yetu. Yeah.
Tunasema kwamba mwanamuziki bila matukio unapotea haraka sana. Kwa hiyo mwanamuziki unapokuwa unafanya tukio, leo umefanya hiki, leo umetoka hivi, umefanya nini, ndio unakuwa unadumu. Inakuwaje bwana Feruzi unasema kwamba matukio hayasaidii?
Matukio yanatokea tu automatically. Utakuta labda umefanya kitu fulani, watu wameona nini, unajua zile, kwa sababu binadamu yote lazima anakuwa na matukio yake. Kuna sometimes wakati mwingine unaweza kuwa umekosea, wakati mwingine ukawa umepatia, lakini sio yale matukio ya kujitengeneza makusudi, yani kutengeneza upate kiki, kwamba nafanya tukio ili watu wasikie au watu waongee, umeona zile inakuwa make sense. So mimi naamini kabisa kwamba kutoka kwangu mimi sijatoka kupitia matukio. Yeah, mimi nilitoka kupitia sana kazi yangu na muziki wangu. Watu wamenipenda mimi kutokana na kazi zangu, sio kutokana na matukio yangu. Yeah.
Ulishawahi kufanya matukio mangapi ambayo yalikera mashabiki zako?
Hapana, mimi ndio maana mimi sio mtu wa maskendo kwa kweli. Labda sometimes unajua naweza nikafanya kitu mshabiki mwenyewe wengine wakashikia, wengine wakapenda. Unaona kwenye comment sometimes kama kuna siku nilipiga show ile pale, show kubwa ile, watu wengine wanaongea, oh mshusha mlegezo, sio nini. Sinajua zile.
Wapo napiga kata K.
Kata K mambo gani hayo? Wengine wanashangilia, wanafurahia. Kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Unyamwezi zaidi.
Unyama, sinajua.
Sawa.
Yeah.
Ulishawahi kufanya tukio gani ambalo kidogo lilikupa yani wakati mgumu sana?
Tukio ambalo limenipa wakati mgumu?
Ambalo nakumbuka kwamba da bwana Feruzi hapa kama nilizingua hivi.
Hapana bwana, mimi naona tukio langu ambalo nishapata fanya matukio mengi sometimes kuna siku pia nishakupokea tuzo kwa bahati mbaya kwa mkono wa kushoto, nilipokea tuzo kwa mheshimiwa balozi, lakini pia ilikuwa ni shock tu ya kupewa tuzo. Kwa hiyo vitu kama hivyo sometimes vinatokea, na binadamu siku zote hawezi kuona kuongelea kwenye positive tu. Unapokosea sehemu ndogo tu ndio sehemu hiyo ambao wanakuwa wanaikomalia, wanaing'ang'ania. Na mimi pia ni binadamu.
Shikilia hapo hapo.
Ni binadamu, sio kama naishi kama malaika sikosei. Nakosea vile vile.
Yeah.
Sawa sawa. Wasanii wenzako wanasemaje bwana Feruzi?
Yeah, wasanii wenzangu ndio hivyo fresh, nipo nao pamoja, tupo pamoja. Sasa wasanii wenzangu wa old school, sometimes tupo kwenye tours hizo, tunabadilishana mawazo. Kama juzi kati hapa nilikuwa kwenye tour Mbeya. Yeah, nilikuwa nipo na Prof Jize, nilikuwa na Juma Nature, nilikuwa na J Mo. So hivyo najimix na wanangu, sometimes nakutana ma studio na wadogo zangu. Yeah, hivyo.
Mkakumbushia kabisa ile ngoma ambayo uliimba na Juma Nature. Miaka ile si inaitwaje ile kama imenitoka hivi.
Bosi, bosi.
Bosi.
Yeah, tunakumbushia bosi, tukapiga story nyingi, moments nyingi, sometimes tunazungumzia story zetu za Bongo Records pale, tunakumbuka matukio, tunacheka, tunafurahi, unajua vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Wasanii wa zamani ya mgombani gombani kabisa.
Ah, tugombani. Yaani sana sana hapo ni kwa tuna plan tu kupiga magoma kwa sababu Nature naye ana magoma yake na mimi na magoma yangu. Tunataka tufanye tu kama hivyo kushirikishana wakina Prof Jize, yani hivyo, yani kazi inaendelea. Yeah.
Sawa. Sasa hivi ukiangalia wasanii wa zamani kama kasi imepungua hivi, sababu gani ambazo zinapelekea mpaka wasanii ama wanamuziki wa zamani kasi imepungua sana? Kuna nini hapa?
Ah, ndo hivyo, muziki una mambo mengi ujue, propaganda zipo nyingi, ukiachana hivyo kuna vita vingi kwenye muziki. Wasanii wa zamani ujue sisi hatuna matimu. Sasa wasanii wa sasa hivi wana mambo mengi na kama hayo matimu nini, umeona bwana, kusapotiana, kusema bwana msikilize huyu vile. Kwa hiyo sisi kidogo tunapata changamoto kwa sababu muziki wetu sisi tunafanya kwanza tulikuwa tunafanya OG, sisi tunafanya muziki OG, sio muziki wa IG. Sasa wasanii wa sasa hivi wanafanya muziki wa IG. Umeona? Kwa hiyo unakuta yani tunazima tunapishana. Utakuta social network wao wapo faster, wana vitu vipo modern zaidi tofauti na sisi zamani kidogo. Kwa hiyo kuna marathon fulani kwenye speed pia tunakimbia kidogo, tunapishana. Yeah.
Mziki wa sasa na wa zamani, unaona kitu gani ambacho kidogo kama kimeleta manufaa hivi?
Sija kusoma bado.
Mziki wa sasa na mziki wa zamani wa zile enzi zenu zile, unaona kitu gani ambacho kama kimechange hapo, kwamba mbona kama hapa naona kama kingekuwa hivi?
Ah, mimi kilicho change nimeona muziki yani almost karibu labda naweza kusema muziki mzima umechange. Umeona umechange kwa sababu ukiangalia sasa hivi ingawa ndio huwezi kuimba vile vile, kuna vitu vinabadilika, lakini sasa hivi naona kama tunapoteza ile simbo, tunapoteza ile nembo ya Bongo Flava. Tunapoteza ile alama ya Bongo Flava. That's why unaona wasanii sasa hivi watu hawaelewi sasa hivi wanaimba muziki wa aina gani. Kila wanakosa muziki wa kukopi. Alafu ukiachana na hivyo hakuna creativity kama zamani. Zamani kwa mtu unakaa unabuni kitu na create, unasema da nikitoa hii kweli. Kwa sababu yani zamani unaanzia yani nini inaanzia studio, ukifika tu kwa producer, producer akwambia ah, hiyo utoki. Ikatafuta nyimbo nyingine.
Na producer nakwambia kabisa.
Yani kwa majani pale ulikodi. Kwa majani pale ulikodi, unarudishiwa hela yako.
Ngoma mbovu.
Ngoma mbovu, mzee chukua hela yako, anakuelekeza studio nyingine.
Anaona mapema kabisa.
Anaona mapema tena anaweza kaelekeza hata studio kingine cha wapi huko. Nenda hapa, ingia pale mzee kwa shauri.
Feruzi wao anachekesha sana.
Yeah, kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sasa hivi hakuna creativity, unakuta kuna copy and paste. Producer wana copy, wasanii wana copy. Umeona eh?
Na ngoma inaenda hewani kabisa.
Na ngoma inaenda hewani kabisa yani. Washabiki wenyewe nao wamejiingiza kwenye sehemu ambayo hawahusiki nayo. Naweza kusema washabiki wamejiingiza kwenye sehemu ambayo hawahusiki nayo kwa sababu sijaona umuhimu wa washabiki kuingilia kwenye matimu. Na wao sasa hivi timu mshabiki ananunuliwa simu, anatumiwa bando, anamshangilia mtu fulani. So nakuwa hakuna mziki kwa sababu mwisho wa siku wamejiingiza sehemu ambayo hawahusiki. Wao kama washabiki watakiwa wakae pembeni, waangalie mchezo unavyochezwa, washangilie. Umeona, sio wenyewe nao waingie uwanjani. Umeona bwana. Sasa washabiki nao sasa hivi wameingia uwanjani, nao wanampambania mtu fulani. Huoni kama ishakuwa tatizo hilo?
Harmonize angepunguza domo, hana hata wa kumshauri. Harmonize angepunguza domo, hana hata wa kumshauri. Pu, pu.
Maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Maadui wa Harmonize.
Maadui wa jeshi.
Maadui wa jeshi wanatokea upande wa pili kule. Huku ilikobaki taarabu huku. Huku ndo wanakotokea maadui. Hamna sehemu nyingine.
Sasa washabiki nao sasa hivi wameingia uwanjani, nao wanampambania mtu fulani. Huoni kama ishakuwa tatizo hilo?
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.